Nibla, bila shaka ujio wako una ujumbe mzito. Naona umekuja na ugeni leo.
Asante baba. Bila shaka unamkumbuka huyo binti.
Ndiyo, namkumbuka. Niliwakuta mafichoni siku moja.
Ile siku mmenikuta naye mafichoni, uliniambia kuwa nikishakubaliana naye basi nimlete kwako. Leo nimemleta kwako kwa sababu tayari nimeshakubaliana naye. Yuko tayari kuolewa na mimi na mimi niko tayari kumuoa yeye. Hivyo nimemleta kwako nipate baraka.
Vizuri sana. Uamuzi mzuri mwanangu. Binti, wewe ni mtoto wa nani hapa himayani?
Baba, mimi ni mtoto wa Bikarash.
Ni huyo mtabibu, si ndio?
Ndiyo chifu.
Wewe ndo Zamla, si ndio hivyo?
Ndiyo baba.
Sawa. Nibla, hujakosea kuchagua mwanangu. Ila nikwambie kitu kimoja. Hapa himayani tuna mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo nikuombe niendelee kuiangalia haya mambo mpaka itakapoishia. Yakikamilika nitasimamia ndoa mwanangu. Bila shaka unakumbuka lile sakata la kaka Kombwela la yeye kuua. Acha kwanza nilimalize hili, halafu la kwako litafuata.
Ni kweli baba, nakumbuka. Lakini kuhusu swala la Kaka Mbwela kuua, kuna swala nalifuatilia tangu jana. Nikishakamilisha ushahidi nitakuja kwako kuthibitisha kwamba hajaua.
Sawa, nimekuelewa. Binti, nitasimamia swala lako la ndoa wewe na mwanangu na litakamilika. Sawa?
Nitashukuru.
Basi mnaweza mkaenda.
Sawa baba.
Nashukuru mzee wangu.
Wazee semeni, vijana semeni, kombora
Hivi mama, baba hawezi kuwa chifu?
Ndiyo, hawezi kuwa chifu.
Kwa nini?
Yaani babako kuwa chifu ni sawa umbali wake kama ardhi na mbingu.
Ardhi na mbingu?
Ndiyo. Si unaona mbingu ilivyokuwa mbali?
Ndiyo.
Na hii ardhi ilivyokuwa mbali. Sawa na babako kuwa chifu.
Bado sijakuelewa mama.
Maana yangu babako ametoka kwenye koo ya kimaskini, kwa hiyo hawezi kuwa chifu.
Lakini mimi nitakuwa tu malkia.
Hivyo yule sio Satia kweli?
Ndio yeye.
Satia! Satia! Samani, njoo kwanza.
Usiku wa mwezi kung'aa, moto mkubwa wawaka, watu wakakusanyika kusikia sauti za kombora. Mmoja na nguvu, mmoja na sifa, mmoja na tamaa, mmoja na haki, lakini dunia huzunguka, historia huandika.
Adudu.
Adudusa.
Adudu. Adudusa.
Vipi, unatokea wapi saa hizi?
Nimetokea mashamba makubwa ya mpunga.
Ah. Na vipi, kuna taarifa yoyote umeipata mwenzetu?
Taarifa? Hapana, sijasikia taarifa yoyote mpya. Kwani kuna taarifa mpya katika hii himaya?
Ndiyo, kuna taarifa mpya. Kwani una muda haupo katika himaya?
Ndiyo, nina muda. Si unajua mimi na dadangu tunaikiana zamu ya kulinda mpunga.
Oh. Tina amefiwa na mumewe. Na sio kufiwa tu, ameuawa.
Ameuawa? Ameuawa na nani?
Inasemekana Mbwela amewatuma walinzi waende kumuua.
Mbwela? Yaani Mbwela anahusikaje na hayo mauaji?
Ndiyo, ila ukweli haupo hivyo. Hata mimi nimejiuliza.
Lakini tuyaache hayo. Wewe wahi nyumbani. Inawezekana dadako akajua chochote.
Asante kwa taarifa. Natakia mavuno mema.
Haya.
Mama, Dasati akapendeki.
Ndiyo. Yule ni mchumba wa mtoto wa chifu. Lazima apendeze.
Kumbe mama, ukiwa mchumba mtoto wa chifu unapendeza.
Ndiyo, kunapendeza.
Pole sana kwa matatizo aliyokukuta.
Asante. Lakini ni kitu gani ambacho kimenikuta ambacho wewe unakijua?
Dada kaniambia kila kitu, kuwa umesingiziwa umeua. Sasa unafikiria nini ili kujitoa katika hiyo kesi ya mauaji?
Sifikirii chochote. Na hivi ni vitu vya kawaida katika maisha ya mwanadamu. Sio kila mtu atakuwa anakupenda katika himaya. Kuna mwingine atakutengenezea tu chuki ili mradi watu wakuchukie au wakufikirie tofauti. Kwa hiyo mimi nimepokea kila kitu, na hapa nilipo sasa hivi nasubiria tu adhabu ambayo ataitoa Chief Katele wa Katele.
Hukumu? Kwa hiyo uko tayari kupokea hukumu kwa kosa ambalo hujalifanya?
Ndiyo. Si unajua kama mtu akikutwa na hatia ya mauaji akiwa amemuua mwenzake au amefanya kosa lolote, mawili, kukatwa kichwa au kufukuzwa katika hii himaya.
Kwa hiyo unafikiria kuhukumiwa, si ndivyo?
Nilizinduka usiku wa manane, alafu nikajikuta niko peke yangu. Mbaya zaidi, nikawa nasikia maumivu sehemu ambayo nilipigwa ngumi.
Pole sana dadangu. Lakini wakati ile tukio linatokea, Ngado alikuwa wapi?
Hata sijui Ngado alienda wapi, ila hapa alibaki Danga.
Wewe Ngado, kuna kitu gani unakijua hapa kati kinachoendelea?
Hapana, sifahamu chochote kinachoendelea.
Ashunta, hapa kati kuna kitu kinaendelea ambacho mimi na wewe hatukijui. Kama Mbwela alikuja hapa na akamchukua Danga na kuondoka naye, basi kuna ishara mbaya kwetu.
Ishara mbaya? Kwa hiyo tunafanyaje sasa ili kudhibiti hiyo ishara mbaya?
Kuna kitu cha kufanya ili kumuumiza Mbwela.
Adudu.
Adudusa.
Chifu, kuna tatizo kubwa sana katika hii himaya yetu, na tusivyokuwa makini wote tutaangamia.
Bikarash, ni tatizo gani hilo?
Naomba nipate muda wa kukusimulia kila kitu.
Sawa, twende kitandani kwangu.
Sawa. Chifu, naomba mkono wako nikuonyeshe kitu.
Bikarashi, sasa nimeshapata taswira kamili. Haya mambo yanafanyika katika himaya yangu.
Ndiyo chifu, hiyo ndo hali halisi. Kilembo na Kangaroo ndivyo wanavyofanya hivyo, na kama ulivyoshuhudia mwenyewe, mtoto wako Mbwela anajua kila kitu.
Haya, uniambie, huyu mtoto wangu atarudi?
Kiukweli chifu, hawezi akarudi, labda tufanye kafara kubwa sana.
Ndio maana nilikwambia wewe na Kumbwani mlimaliza hili haraka sana.
Wale watu wamejipanga na kukabiliana nao inahitaji nguvu ya ziada.
Na yale yote niliyoambiwa kuhusu Mbwela kushirikiana na Kirembo na Kangaroo, sasa nimeamini. Ina maana mlinzi wangu amepotea mbele ya macho ya Mbwela, na mimi nilimtuma mlinzi aende kamuite yeye. Sasa amepotea. Hili jambo sitaweza kumsamehe Mbwela. Kumbe hata yeye anajua. Muda mfupi tu Nibla alikuja kudhibitisha hapa kama yeye hajaua. Kumbe kuna mchezo mwingine pembeni anaucheza. Sasa bado vita yangu mimi na yeye iko pale pale. Na wewe na Akumbwani na waamuru mlifanyie kazi hili haraka sana. Unaweza ukaondoka.
Wazee semeni, vijana semeni, kombora semeni.
Wewe una uhakika na unachokiongea?
Ndio chifu wangu.
Sasa kwa nini umeamua kumsingizia Mbwela kama amekutuma ukaue, wakati aliyekutuma ni Mayuki na Ashuta?
Nisamee chifu wangu, sikuwa na namna. Niliamua kufanya vile kwa ajili ya kuwatetea kwa sababu wao ni viongozi wangu.
Wewe Nibla, unamsikia anachokiongea huyu?
Ndiyo, namsikia.
Una swali la kumuuliza?
Hapana baba, sina kitu kingine cha kumuuliza kwa sababu siku zote ambazo nilikuwa nimekaa naye mafichoni nilishamuuliza vitu vingi sana na tayari nishajithibitishia kwamba ameongea ukweli, na ndio maana nimefikia hatua kumleta kwako.
Sasa huyu nenda kamficha ulikomficha toka juzi. Leo siwezi kumpa hukumu. Nikimpa hukumu huyu tutashindwa kujua vitu vilivyojificha. Wewe Nibla, unaweza ukamtoa ukampeleka.
Sawa baba, tuondoke.
Bikarash, nilikupa kazi, lakini ile kazi nahitaji tuachane nayo. Hivyo basi, na badala yake nataka nikupe kazi nyingine.
Sawa binti wa chifu, kama umeamua ile kazi tuachane nayo, sawa, tumeachana nayo. Ehe, kazi gani tena nyingine unataka kunipatia?
Kuna jambo moja unatakiwa ufanye katika mawili. Jambo la kwanza, unatakiwa umuue chifu, yaani ni baba yetu. Lakini jambo la pili, unatakiwa umuue Mbwela. Katika hayo chagua moja.
Kumuua chifu?
Ndiyo, kumuua chifu, maana kuna vitu vinaendelea ambavyo vinaweza vikatuletea shida mimi na dada yangu, na ndio maana tumekufuata wewe utusaidie jambo hilo, kwa sababu Mbwela amemchukua mlinzi wetu na hatujui amempeleka wapi, na mlinzi wetu ana siri zetu nyingi sana. Mbwela akimpeleka mlinzi kwa chifu, basi sisi tutakuwa tuko mashakani. Hivyo ulizuie hili kabla, yaani umuue baba au umuue Mbwela.
Kumuua chifu, hilo ni swala gumu, linaweza likatuletea matatizo mimi pamoja na nyinyi. Na mmezungumzia kuhusu Mbwela, labda hilo la Mbwela tunaweza kulifanya.
Tunaweza kumfanya asiongee na asisikie. Tunaweza kumfanya asisikie na wala asiongee, na mwili wake usiwe na nguvu, hali ya kuwa bado anaishi.
Basi kama inawezekana, hatutakiwi kuchelewesha hilo jambo. Tunatakiwa tufanye kwa haraka sana na iwe leo leo. Kama ni hivyo, basi tusichelewe. Au unasemaje Mayuki?
Ndio, tufanyie hili haraka.
Basi ngoja nijiandae ili twende sehemu maalumu ya kufanikisha jambo letu.
Wazee semeni, vijana.
Ngulambe Mbwela, yani chinkoje chitukutuku chammale kuanzi hambi. Anave na jing'ano, apoteze jing'ano, apoteze nguvu. Yani anave na chohecho. Yani ngulambe ikachi muchikwali munu chitukutuku chifulani na chinkoje chammalele kuanzi hambi epo. Tumekamilisha kazi. Mbwela sio wa kusikia wala kuona na wala kuongea chochote. Kwa hiyo kuweni huru watoto wa chifu.
Basi sawa, ni jambo zuri.
Hakikisha kazi yako umeifanya vizuri, isije ikawa tofauti kama tulivyoipanga.
Mayuki, ina maana mniamini mimi?
Tunakuamini sana, ila wasiwasi ni akili.
Sawa, mutajionea.